Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 7 huu hapa mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, na asubuhi hii hapa tunaanzia pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden anakabiliwa na shindikizo kuhusu kampeni yake ya urais. Rais wa Marekani Joe Biden anakabiliwa na shindikizo zaidi la kumtaka ajiengue katika kinyang'anyiro cha kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka huu. Wanasema baadhi ya wanachama wa chama cha Democrats wamezusha kwa mara nyingine tena wasiwasi wao kuhusu jaribio la Bwana Biden la kuwania urais, huku mmoja wao akimtaka kwa wazi kabisa kuachia ngazi. Miito ya kumtaka Biden kujiuzuru imeongezeka haswa baada ya kiongozi huyo kuboronga wakati wa mdahalo wa kwanza na mpinzani wake Donald Trump wa Republican. Baadhi ya wafadhili wameeleza wasiwasi wao kwamba hana uwezo wa kumshinda Trump katika uchaguzi wa Novemba. Duru zinasema kwamba wanachama wapatao 25 wa Democrat katika baraza la mawaziri wamejiandaa kuwasilisha ombi rasmi la Bwana Biden kujiengua. Anasema akizungumzia katika mkutano wa kampeni huko Virginia, Bwana Biden amekiri kwamba hakufanya vyema, anakuambia wakati wa mdahalo huo kutokana na uchovu wa safari alizokuwa akizifanya kabla. Huko ni Marekani. Kule nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Putin pamoja na Xi Jinping wanatazamia kuongeza ushawishi wao katika mkutano wa SCO. Viongozi wa Urusi pamoja na China wako Kazakhstan leo hii kuhudhuria mkutano wa kilele wa kikanda wenye lengo la kuiongezea nguvu miungano inayoipinga Magharibi na kuimarisha ushawishi wao katika kanda ya kimkakati ya Asia ya Kati. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, siku ya jana asubuhi kwa mkutano wa shirika la ushirikiano wa Shanghai SCO ambalo ni kundi linaloongozwa na China na kuyajumuisha mataifa ya Asia ya Kati, India pamoja na Irani. Kiongozi wa China Xi Jinping aliwasili huko Kazakhstan siku ya jana jioni. Viongozi hao wawili wanalitazama shirika hilo la SCO kama ni chombo muhimu cha kuendeleza malengo yao ya kimkakati katika kanda ya Ulaya pamoja na Asia. Urusi pamoja na China wamezidisha uhusiano wao wa kisiasa pamoja na kijeshi na kiuchumi tangu Urusi ilipoanza uvamizi wake nchini Ukraine. Mpenzi mtazamaji, wakati huo huo tunaambiwa kwamba rais wa zamu wa EU ametaka kusitishwa kwa mapigano ya Ukraine pamoja na Urusi. Viktor Orban amewasili nchini Ukraine siku ya jana katika ziara ambayo haijatangazwa baada tu ya kuchukua nafasi ya urais wa zamu wa Umoja wa Ulaya. Akiwa mjini Kiev, waziri mkuu wa Hungary alisema kwamba kusitishwa kwa mapigano kati ya Urusi pamoja na Ukraine kunaweza kuharakisha mazungumzo ya kumaliza vita vilivyofuatia uvamizi wa Urusi mwaka wa 2022. Bwana Orban amekuwa ni mkosoaji wa uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine na anaonekana kuwa ni kiongozi wa Ulaya aliye karibu zaidi na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hii ilikuwa ni ziara yake ya kwanza nchini Ukraine katika kipindi cha miaka 12, ingawa amekutana na Bwana Putin mara kwa mara wakati huo. Wakati wa kuonekana kwake pamoja na rais wa Ukraine Zelensky, hakuonekana kuwa na wasiwasi wowote kati yao, lakini pia hakujibu maswali kutoka kwa vyombo vya habari baada ya kutoa taarifa zao. Hapo awali, Bwana Orban alipunguza kasi ya makubaliano ya mfuko wa msaada wa euro bilioni 50, anakuambia uliotengwa kuisaidia Ukraine katika utetezi wake dhidi ya Urusi. Lakini kwa muda wa miezi 6 ijayo, nafasi yake kama mkuu katika baraza la Ulaya ina maana kwamba ana jukumu kubwa kama kiongozi wa Ulaya. Alikuja Ukraine katika siku yake ya pili katika jukumu hilo la majadiliano. Alisema kuna haja ya kusuluhisha kutoelewana Hapo awali na kuzingatia siku zijazo. Katika taarifa yake kufuatia mkutano wao, Bwana Zelensky amesema ni muhimu sana Ukraini kuungwa mkono na Ulaya kuendelea kudumishwa kwa kiwango cha kutosha. Ni muhimu kwa ushirikiano kati ya majirani wote katika bara la Ulaya kuwa na maana zaidi na kunufaishana. Katika taarifa yake mwenyewe Bwana Orban amesisitiza haja ya kufanya kazi pamoja, lakini pia alisema kwamba ameibua wazo la kusitisha mapigano ili kuharakisha mazungumzo pamoja na Urusi. Na tukitoka huko twende nchini Irani. Irani tunaambiwa kwamba wagombea wa urais wa Irani wanakabiliana katika mdahalo wa mwisho. Wagombea wawili wa urais wa Irani hapo siku ya jana walikabiliana katika mdahalo wa pili na wa mwisho wa televisheni kabla ya duru ya pili ya uchaguzi utakaofanyika siku ya kesho Ijumaa. Wagombea hao walijadili athari za vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani na mataifa mengine ya Magharibi na kuwasilisha mipango yao kuhusu kufufua mkataba wa nyuklia na mataifa yenye nguvu duniani. Mdahalo huo uliwakutanisha mwanamageuzi asiyejulikana sana Masudi pamoja na mpatanishi wa zamani katika masuala ya nyuklia mwenye msimamo mkali Said Jalili. Irani pia inakwambia itafanya duru hii ya pili ya uchaguzi wa urais siku ya kesho, ikiwa ni mara ya pili tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka wa 1979. Ni asilimia 39.9 pekee ya wananchi walijitokeza kushiriki duru ya kwanza ya uchaguzi wiki iliyopita. Mpenzi mtazamaji, kule Gaza tunaambiwa kwamba asilimia 80 ya raia katika eneo la Gaza wamekimbia makazi yao. Mratibu wa misaada ya kiutu wa Umoja wa Mataifa katika ukanda wa Gaza amesema kwamba takribani watu milioni 1.9 ambao ni asilimia 80 ya wakazi katika eneo hilo sasa wameyakimbia makazi yao. Mratibu huyo ameelezea wasiwasi wake kuhusu amri mpya iliyotolewa na jeshi la Israeli ya kuwataka watu kuondoka katika sehemu za mji wa Khan Yunis pamoja na Rafah. Umoja wa Mataifa umesema watu wapatao 250,000 wataathiriwa na amri hiyo ya jeshi. Mratibu huyo ameelezea Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa raia wa Kipalestina huko Gaza wametumbukizwa katika dimbwi la mateso na kwamba hakuna msaada wa kutosha unaofika kwenye ukanda huo ulioharibiwa na vita. Ametoa wito wa kufunguliwa kwa vivuko vipya haswa kusini mwa Gaza ili kuepusha maafa zaidi ya kibinadamu. Na kule nchini Afghanistan tunaambiwa kwamba Taliban wanataka kubadilishana wafungwa pamoja na Marekani. Serikali ya Taliban nchini Afghanistan imeonyesha nia ya kuachilia wafungwa wawili raia wa Marekani kwa kubadilishana na raia wa Afghanistan wanaozuiliwa Marekani. Msemaji mkuu wa serikali ya Taliban amesema kwamba na amewaambia waandishi wa habari katika mji wa Kabul kwamba swala la kuachilia huru wafungwa limejadiliwa wiki hii katika mkutano pamoja na maafisa wa Marekani mjini Doha, namna ilivyoangaziwa katika mikutano ya awali. Muhajiri amesema kwamba matakwa ya Afghanistan ni lazima yatimizwe na kwamba wanaraia wake wanaozuiliwa Marekani pamoja na Guantanamo. Bila kutoa maelezo zaidi kuhusu raia wa Afghanistan wanaozuiliwa katika gereza la Marekani la Guantanamo Bay nchini Cuba, Muhajiri amesema kwamba wanastahili kuachilia huru wafungwa kwa kubadilishana. Mpenzi tazamaji, tukitoka huko twende kule Syria ambapo tunaambiwa kwamba waliotenda uhalifu dhidi ya waandamanaji nchini Syria mwaka wa 2012 wamekamatwa. Mamlaka nchini Ujerumani pamoja na Sweden wametangaza kuwakamata watu 8 wanaoshukiwa kutenda uhalifu dhidi ya binadamu kuhusiana na msako wa waandamanaji wa amani wa mwaka 2012 nchini Syria. Waendesha mashtaka nchini Ujerumani Wamesema kwamba miongoni mwa waliokamatwa nchini humo ni watu wasiotambuliwa kama ni Wasiria wenye asili ya Palestina waliokuwa na utaifa wa nchi yoyote ambayo walikuwa na mahusiano pamoja na wanamgambo wa Syria. Mwingine ni raia wa Syria ambaye alikuwa ni afisa wa ujasusi wa serikali. Waendesha mashtaka wamesema kwamba waliokamatwa walishiriki katika msako mbaya dhidi ya maandamano ya amani katika wilaya ya Kaimox katika mji mkuu wa Damascus nchini Syria. Washukiwa watatu waliokamatwa nchini Sweden walikuwa ni sehemu ya kundi hilo la wanamgambo sawa na waliokamatwa nchini Ujerumani. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC. Matangazo haya moja kwa moja tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende paka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba hofu DRC juu ya waasi wa M23 kuiteka miji zaidi katika wilaya ya Lubero baada ya kuiteka miji ya Kanyabayonga, Kirumba pamoja na Kaseghe. Waasi wa M23 wanaendeleza mapambano yanayoashiria azma ya kusonga mbele na kuiteka miji mingine zaidi katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapambano ambayo yanaendelea yanaripotiwa kuyakaribia maeneo yaliyo karibu na mji mdogo wa Lubero. Mapigano hayo ambayo yanaunyemelea mji mkuu katika wilaya ya Lubero yalianza wiki iliyopita baada ya waasi wa M23 kuteka miji midogo na muhimu ya Kanyabayonga, Kirumba pamoja na Kaseghe. Duru kutoka katika uwanja wa mapambano zimedokeza kuwa raia wengi wamekimbia makazi yao na kuelekea Lubero pamoja na viunga vyake. Na taarifa ambazo hazijathibitishwa bado zimedokeza kwamba kwa sasa wapiganaji wa M23 wanajaribu kuteka kijiji cha Kistobiro ambacho sio mbali sana na mji mdogo wa Lubero ambao pia ni makao makuu katika wilaya hiyo. Na wakati huo huo tunaambiwa Umoja wa Mataifa umelaani kabisa mashambulizi dhidi ya shirika la kiutu pale Kongo. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya kiutu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amelaani mashambulizi yaliyolenga msafara wa kiutu mashariki mwa nchi hiyo na kusababisha vifo vya watu wawili. Mashambulizi hayo yalilenga msafara huo uko Kivu Kaskazini siku ya Jumapili katika eneo ambalo limezongwa na mapigano tangu mwaka wa 2021 kufuatia hatua ya waasi wa M23 kuanza tena mashambulizi yao katika eneo hilo. Msafara huo ulikuwa unatoka katika eneo la mapigano na ulikuwa ukielekea katika eneo la kaskazini, ndipo uliposhambuliwa karibu na mji wa Butembo katika eneo la Lubero. Wanasema shambulizi hilo limefanywa na vijana waliokuwa wanafikiri kwamba wanavamiwa na waasi wa M23. Shirika la msaada ya Uingereza siku ya Jumatatu lilikuwa limesema kuwa wafanyakazi wake wawili hawajulikani walipo, ila jana likatoa taarifa ya vifo vyao. Nchini Kenya tunaambiwa bado hali ni ya wasiwasi kufuatia maandamano. Waandamanaji nchini Kenya siku ya juzi waliendelea na maandamano katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine kuhusu mswada wa fedha ambao ulikusudia kuongeza ushuru. Polisi waliorushia mabomu ya kutoa machozi waandamanaji katika jiji la Nairobi, huku biashara nyingi zikiendelea kufungwa kwa hofu ya kuporwa. Barabara kuu ya kuelekea katika mji wa pili mkubwa nchini Kenya, Mombasa, ulifungwa huku waandamanaji wakiwasha moto katika mji wa Mombasa. Magari matano yalichomwa na waandamanaji nje ya hoteli ambayo mmiliki wake anadaiwa kufyatua risasi waandamanaji waliokuwa wakifanya uporaji. Licha ya Rais William Ruto kubadili msimamo na kusema kuwa hatoi saini mswada wa fedha, baadhi ya waandamanaji sasa wanamtaka kiongozi huyo kujiuzuru na kumshutumu kwa utawala mbovu. Lakini baadhi ya washirika wa maandamano hayo yanaongozwa na vijana wameelezea wasiwasi wao kwamba baadhi ya Wakenya wanatumia maandamano hayo kufanya vurugu. Na wakati huo huo, polisi ya Kenya imesema pia imewakamata zaidi ya watu 270 waliokuwa wanafanya vitendo vya kihalifu kwa kisingizio cha kushiriki maandamano ya kuipinga serikali hapo siku Ya Jumanne. Hayo yamesemwa na ofisi ya mkurugenzi wa uchunguzi katika makosa ya jinai nchini humo katika ujumbe aliouandika kwenye mtandao wa X. Inadaiwa kwamba jumla ya washukiwa 204 wa uhalifu wamekamatwa katika mji mkuu wa Nairobi na wengine 68 katika maeneo mengine nchini humo. Vitendo vya uporaji na uharibifu mkubwa wa mali vimeripotiwa katikati ya maandamano hayo yaliyoongozwa na vijana wote nchini humo, huku baadhi ya waandamanaji wakisema kwamba maandamano hayo yaliingiliwa na waporaji. Maandamano ya Jumanne yalianza kwa amani ila yakigeuka kuwa na machafuko, huku polisi wakifyatua mabomu ya kutoa machozi nao waandamanaji wakiwarushia mawe katika jiji la Nairobi. Mpenzi mtazamaji, na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.